Yes, bwana, mambo vipi na karibu sana. Hii ni The Highlands Creation East Africa, sehemu yako poa kabisa ambayo unatulia na kusikiliza daima story exclusive kabisa inayohusu burudani, na hii ni kumhusu DON JAZZY, au sio? Na hii ni kutokana na hichi kitu ambacho kimeonekana kikiwa karibu naye, na hii inawakilisha utajiri wa kutupwa na utajiri wa kutisha kinoma noma ambaye ana huyu DON JAZZY. DON JAZZY ni nani na vitu vingi gani kumhusu ambavyo nataka kukujuza this time around. So cha kufanya, karibu sana hapa ndani, of course, jiunge na familia yetu ambayo ni zaidi ya watu 6,100 kwa muda huu, kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mastori mazuri kabisa kama haya kutokea hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Lakini pia nikukaribishe kwa like pamoja na comment juu ya kile ambacho nitakuwa nimekujuza muda huu kumhusu DON JAZZY, ambapo ameonekana na utajiri wa kutisha kutokana na hichi ambacho ameonekana nacho. So tukianza na story yetu hii bwana, kama unavyojua DON JAZZY kwanza kabisa huyu ni legend wa muziki Afrika ya Magharibi na Afrika nzima tu tuseme, kutokana na kwamba miaka kama zaidi kama ya 15 huko nyuma alishawahi kufanya poa na vizuri kinoma noma kote barani Afrika, si nchini kwetu Nigeria, na hii ni kutokana na combination nzuri aliyokuwa nayo yeye pamoja na legend mwenzake ambaye ni D'banj, au sio? Mmoja kati ya watu ambao waliteam up na kutengeneza kitu kimoja kikubwa sana katika game ya muziki, na of course ilisaidia kupush muziki na kufanya vitu vingine kama hivyo. So fast forward miaka kama 15 mpaka 20 baadaye, this time around tunaongea kuhusiana na swala zima la biashara ya muziki nchini Nigeria, au sio? So biashara ya muziki nchini Nigeria sasa hivi imekuwa kubwa of course, au sio? Na hii ni kutokana na kwamba wasanii wengi wanakuwa wanalipwa vizuri, na hii ni kutokana na kwamba wamekuwa wakitengeneza pesa kupitia vitu vingi na vitu mbalimbali, ukiachana na masuala mazima ya shows, au sio, masuala mazima ya streams za muziki ambazo wanapata na vitu vingine kama hivyo. Na sio tu kwa wasanii, hata pia kwa wawekezaji, na ndio hapa ambapo DON JAZZY anaingia. DON JAZZY anaingia hao. Hii ni kutokana na kwamba DON JAZZY bwana ni moja ya wamiliki wa record label kubwa, sio Nigeria tu, bali ni Afrika nzima na hata duniani kwa sasa hivi, kutokana na kwamba lebo yake Mavin Records ni moja ya lebo ambayo inamiliki wasanii ambao ni wakubwa kinoma noma, sio Afrika tu, hata dunia nzima kwa ujumla, kutokana na kwamba wamekuwa wakifanya vizuri siku hadi siku ambazo zinaenda, na sio tu msanii mmoja ama wawili, ni wasanii wengi sana ambao wako chini ya lebo ya DON JAZZY ambao wao wanafanya poa kinoma noma. So what's up kuhusiana na hili ambao nataka kujuza muda huu? Hii ni kutokana na kwamba DON JAZZY bwana hivi karibuni ambapo alionekana yupo kabla ya safari yake kuingia Kenya siku chache zilizopita, kutokana na show ambayo alikuwa anaenda kuifanya kijana wake Rema huko, DON JAZZY bwana alionekana akiwa amevalia brand ya Richard Mille AM RM hii ni 65-01 ambayo ilikuwa ni rose golden titanium. Sasa bei ya hii saa ndio kitu ambacho kimewafanya watu wengi wapate kuizungumza hii story na kurate utajiri wa DON JAZZY na kuona kwamba kumbe jamaa sio mtu wa hivi hivi, au sio? So hii Richard Mille ambayo ameivaa DON JAZZY hapa bwana, kwa mujibu wa search ambazo nimeingia mtandaoni na kucheki bwana, saa hii ya Richard Mille ambayo ni RM 65-01 ambayo amevaa DON JAZZY ina thamani ya pesa za Kimarekani dola 380,000, au sio? Ukiconvert pesa hii kwa currency ama kwa sarafu ya Kinigeria ama naira, utapata hii ina thamani ya milioni 626,240,000. Hiyo ni pesa ya Kinigeria milioni 26 na milioni 626 na ushare, au sio? Lakini nikasema niende mbali zaidi ni convert pesa hii kwa Tanzanian shillings tuone, je, kama DON JAZZY angekuwa kibongo bongo, je, angenunua saa hii kwa kiasi gani? So hapa unakuja kupata kwamba kama DON JAZZY alinunua saa hii ya Richard Mille kwa dola za Kimarekani ya elfu tatu, laki tatu na elfu themanini, basi akiwa Tanzania ingemhitaji awe na bilioni 1 na milioni 80 kuipata hii saa ya Richard Mille RM 65-01. So hii ni saa ambayo ameonekana amevaa DON JAZZY, na hii ikanifanya nipate kurudi nyuma kidogo na kucheki, je, DON JAZZY anavaa saa ya bilioni 1, au sio? Ni mafanikio yapi ya muziki ambayo jamaa anayo? Na of course nimefanya research zangu na kupata conclusion ya kwamba of course ndio hii pesa DON JAZZY anaweza akaa nayo, kutokana na kwamba na sio tu anaweza, anayo kwa sababu tayari sasa tumemwona nayo, au sio? Na sidhani kama DON JAZZY anaweza kavaa vitu vya kuazima, kwa sababu after all ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye ana status, ni mtu ambaye ana pesa na vitu vingine kama hivyo. So research yangu bana ikarudisha nyuma, au sio, kukumbuka hustle za DON JAZZY kutokea huko mwanzo mpaka sasa hivi alipo, au sio? So DON JAZZY bwana ni well established businessman, au sio? Tunaweza tukasema hivyo kutokana na kwamba ameanzisha biashara ambayo sasa hivi zinamuingizia kipato kikubwa sana, na of course biashara hizo zinashabihiana na muziki kutokana na kwamba ana music label, au sio? Music label hiyo amedumu nayo kwa zaidi ya miaka 10 na sasa hivi tunazungumza. Ni juzi tu hapa tulikuwa tunasherehekea mwishoni mwa mwaka jana tulikuwa tunasherehekea miaka 10 ya Mavin Records kutokana na kwamba label yake imeanza miaka kama ya early 2010s huko hivi ndo kipindi ambacho lebo yake ilikuwa imeanza, na of course imefanya vizuri na kutoa vijana wengi kinoma noma ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. So ukitizama historia ya DON JAZZY inakuonyesha kwamba kabisa jamaa anastahili kuvaa saa aina hii, na hii ni kutokana na mafanikio ambayo amekuwa nayo kwenye muziki, na hiyo ni kutokana na kwamba wasanii wake ambao wako nao katika lebo yake wanamuingizia pesa nyingi. Ukiachana na masuala mazima ya streams pamoja na deals walizonazo, tuchukulie tu show moja, au sio, ambapo sasa hivi tunapozungumza REMA show yake yoyote ile nje ya Afrika analipa dola milioni 1, au sio? Dola milioni 1 hiyo ni pesa nyingi sana, au sio? Ni pesa nyingi kinoma noma, ambapo kwa ule mkataba ambao tulikuwa tumeuona, nadhani ni mwaka jana, hiyo story tulikuwekea hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa. Mkataba ulikuwa unasema kwamba DON JAZZY ambaye anaimiliki Mavin, ambao Mavin Records ni mmoja kati ya wamiliki mama wa lebo ya Jonzing Records, ambayo hiyo ndio ambayo imemsajili REMA. Wao wanachukua 70% ya mapato ambayo yanapatikana katika hiyo show moja ambayo atalipa REMA dola milioni 1. So wao wanachukua dola 700,000, REMA anabaki na dola 300,000, au sio? So hizo lebo mbili ambazo zinashabiana ndio ambazo zitagawana hiyo pesa nyingine. So REMA amefanya show ngapi? Na sio tu REMA, kuna wasanii wengi, kuna kama watu kama kina AYRASTARR na watu wengine kibao ambao wanafanya hizi mishe chini ya uongozi wa Mavin Records pamoja na Jonzing World, au sio, ambaye ni mdogo wake wa DON JAZZY. So hapo unaona kwamba kabisa jamaa ana uhakika wa kuwa na hiyo pesa. Lakini pia ukiachana na hayo masuala ya wasanii, lebo ya Mavin Records sasa hivi imenunuliwa shares, au sio? Yani kuna baadhi ya zile shares ambazo tunaziita majority shares zimenunuliwa na kampuni moja kubwa sana kutoka nchini Marekani ambayo inaitwa Warner Music ama Warner Bros, au sio? So wao walinunua shares katika lebo ya Mavin Records. So kununua shares katika lebo kama ile ni pesa nyingi sana wanazihitaji, au sio? Na inavyosemekana jamaa alikula mamilioni ya dola kupitia ile deal ambayo alikuwa ameziuza share zake kwa lebo hiyo ya muziki kubwa kabisa nchini Marekani na duniani kote. So ukiachana na hayo pia bwana DON JAZZY ni mfanyabiashara mkubwa sana, au sio? Anatengeneza muziki, ni music producer, lakini pia ni composer. Lakini ukiachana na hayo yote pia jamaa ana kampuni yake ya kutengeneza na kusambaza baga, au sio? Kama unavyojua Lagos kuna watu ambao wana pesa zao. So that means kwamba jamaa anatengeneza umaarufu wake na vitu vingine kama hivyo vina push biashara zake nyingine kwenda kiasi cha kutosha kumuingizia yeye pesa nyingi kiasi ya yeye kununua hii saa bilioni 1 ambayo tunamwona nayo. So all in all ni kwamba muziki nchini Nigeria unalipa na unafanya vizuri sana, na hii ni kutokana na kwamba watu ambao wana strategy nzuri na watu ambao wanalifahamu game vizuri kwa uhakika, au sio, ndio watu ambao of course kila siku wanaendelea kupenetrate na kufanikiwa. Ukiachana tu na DON JAZZY ambaye yeye ana mafanikio mazuri kwenye muziki mpaka leo tunaona na vitu vya gharama kama hivi, kuna watu kama kina Olamide ambao wanasajili na kutumia pesa nyingi sana kwa promote vijana wao. Katika moja ya interviews za mwanzoni kabisa ambazo aliwahi kuulizwa Olamide ambaye ni mmiliki wa record label ya YBNL Nation ambayo inamsimamia msanii Asake ambaye sasa hivi duniani kote tunajua kabisa huyu ni mmoja wa wasanii wakubwa sana ambao wanafanya vizuri. Alisema kwamba yeye ilifikia kipindi ambapo alikuwa ana pesa nyingi kiasi kwamba hajui atafanyia nini, au sio? So you can imagine kwamba jamaa anasema anaweza kusema ana pesa nyingi mpaka ajue atafanyia nini, ndio hapo sana anaamua kumchukua msanii na kuamua kumsaidia. That means kwamba hawa wamiliki wa music labels kutoka nchini Nigeria wanakuwa na pesa nyingi sana, na sio tu wao, wanakuwa na watu wengi ambao wamewazunguka ambao wanaweza wakainvest pesa kupitia wao na wakaendelea kufanya vizuri kinoma noma siku hadi siku, na of course wakaendelea kutengeneza kipato kwa vijana wengine tena. So that's what's up kuhusiana na story na DON JAZZY.
Kuvaa saa ya bilioni 1 za Kitanzania na milioni 80, kitu ambacho sio kawaida na sio rahisi kukiona hapa Bongo, kutokana na kwamba vile vitu expensive ambavyo wabongo tumeona navyo wakivaa hapa. Nakumbuka mara ya mwisho nilisikia tu cheni hiyo, sikumbuki ilikuwa ni ya msanii gani, lakini nakumbuka ilikuwa ni msanii wa WCB ambaye alisema hiyo cheni amenunua kwa pesa za Kitanzania, ukiconvert ile pesa ambayo amesema kwa dola za Kimarekani unapata ni kama milioni 70 hivi za Kitanzania. So the most expensive ambayo tushawahi kuiona, lakini this time around tunamuona DON JAZZY ametinga saa bilioni 1 na milioni 80 za Kitanzania. So that's a lot of money, ni pesa nyingi sana ambazo zimetumika hapo, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani kwa wenzetu muziki unaendelea kufanya vizuri, na hii ni kutokana na penetration yao na vitu vingine ambavyo vingi wamekuwa wakifanya kuzunguka muziki wao. So that's what's up. Tuambie, ukiachana na wewe kuvaa kitu gani cha gharama ama saa ipi ya gharama, unadhani ni msanii gani ambaye anaweza kavaa saa kama hii hapa Bongo? Kutokana na kwamba Bongo kumekuwa kuna tambo nyingi sana, tunajua wasanii wanajua kujibrand na vitu vingine kama hivyo. Na hii pia ni brand kwa DON JAZZY. So mtu hauwezi kama approach DON JAZZY umpelekee deal ambayo ni ya pesa ndogo, wakati yetu saa yake anayovaa ni bilioni 1. So that means kwamba ukimapproach kufanya naye biashara utafanya naye biashara kwa ukubwa. So tuambie hapo kwenye comment, unadhani msanii gani anaweza kavaa saa hii ya bilioni 1 za Kitanzania na milioni 80? That's what's up kuhusiana na DON JAZZY na saa yake ya bilioni. Mimi ni Boy Times on this one. Sijawahi kuvaa saa bilioni 1 na nategemea siku moja nitavaa, au sio? Now, bwana, subscribe katika familia yetu hapa kugusa maneno mekundu yaende kusubscribe, tujuzeni mastori mazuri kabisa ya burudani kama haya, lakini pia usahau kulike pamoja na kucomment. Until next time, thank you so much. Peace out.